CAF Champions League, Young Africans wakiwakaribisha Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudan. Mechi hii ni mechi ya kundi A, kundi ambalo lina TP Mazembe, MC Alger, Young Africans pamoja na Al Hilal Omdurman. Mechi ambayo ilimalizika kwa kilio kwa wananchi wakipokea kichapo cha mabao 2-0, magoli ya Adama Coulibaly dakika ya 63 na bao la kufunga siku la Yasir Mozamil ambaye huyu alitokea bench super sub akaweka chuma cha pili dakika ya 90. Alama tatu zote zikaenda kwa Al Hilal Omdurman.
Alama tatu, mabao mawili.
Young Africans wakipoteza mechi ya tatu mfululizo. Rekodi zinaonyesha mara ya mwisho Young Africans kupoteza mechi tatu mfululizo ilikuwa mwaka 2018. Wakati huo walipoteza mechi nne mfululizo. Walipigwa na Simba bao 1-0, wakapigwa na USM Alger bao 4-0, wakapigwa na Tanzania Prisons bao 2-0, wakapigwa na Mtibwa Sugar bao 1-0. Mnaikumbuka Yanga eh? Hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Sasa imepita miaka 6 tangu tukio hilo kutokea. Young Africans wakiwa chini ya kocha mgeni, kocha mpya leo ameanza kibarua chake na kipigo. Kwanza tuanze kuingia moja kwa moja katika mchezo kwa tathmini.
Nafikiri kwanza timu bora imeshinda mechi.
Timu bora
Ya timu bora uwanjani imeshinda mechi.
hii wakati mwingine inakuwa ngumu sana kwa sababu shabiki aliona Yanga wakicheza akaona Al Hilal wametulia, wanaovizia.
Yeah.
Kwa hiyo Al Hilal walikuwa bora licha ya aina ya mchezo ambao walicheza,
Yeah, nafikiri ya Al Ahly alikuwa bora zaidi ya Yanga uwanjani. Nafikiri kwa hiyo unayosema mshabiki pengine ataangalia takwimu za ball possession, idadi ya shots au vipi.
idadi ya pasi,
Yes, lakini kama kuna mshabiki wa Yanga sasa hivi anasikiliza, aniambie kuna wakati gani ambaye alikuwa anaona leo kama hawa tumewatandika robani, hawa leo wetu hawa watoke kabisa. Yaani kuna muda unaangalia wakati mechi labda bila bila, unakuwa unahisi mwamuzi atamaliza mchezo, kwa sababu kuna kila dalili tunaweza tukaruhusu goli moja afu atufunge kule, kwa sababu ukiondoa nafasi ya Azizi pamoja na ya Musonda, sikuona zile quality chances kweli, yaani hata jinsi ya kufungua ni timu, kwa sababu hata hizo chances zenyewe zimetokana kutokea kwenye crosses. Unaona jinsi okay, tunaifunguaje hii timu. Na nafikiri credit kubwa sana kwa Ibenge jinsi alivyoiset timu yake. Na nafikiri pengine ali analyze sifa za wachezaji wengi wa Yanga. Nafikiri ukiondoa Musonda, ukiondoa ambaye pia leo hakuwepo kwa sababu ya majeraha Mzize, Mudathiri, pengine na fullbacks wawili. Yaani hiyo ndo general unajua kikosi cha Yanga. Sizungumzii first 11, nazungumzia kikosi cha Yanga. Ukiondoa nafikiri hao wachezaji sijui kama kuna mwingine tena, labda kidogo na Baleke. Wachezaji wengi wa Yanga ni ball to feet, runners ni wachache mno. Na leo kwenye kikosi kilichoanza leo ukitoa yao na Kibabage hakuna runners wengine, wengine wote ni ball to feet. Na maana yake ni nini ukiwa kocha timu pinzani? Kwamba timu ambayo inamiliki wachezaji wengi ambao wanaweza kuathiri mchezo wakiwa na mpira kwanza mguuni bila kufanya runs, maana yake wewe unachotakiwa kufanya ni kuwanyima space. Yani zile space ambazo wanapenda kuoperate zifanye zisiwepo kwa kiasi, kwa maana huwezi kuficha moja kwa moja, lakini kupunguza kwa kiasi kikubwa iwezekanavyo. Kwa jinsi walivyokuwa wanazuia, ni ilikuwa ni block ya 4-4-2, wawili wanabaki nyuma, kuna wanne, kuna wanne, lakini sasa jinsi walivyokuwa finyu wamebana sana ile space. Maana yake hakuna space baina ya ule mstari wao wa ulinzi ambao ulikuwa unaongozwa na nani yule Diouf pamoja na ane yule wa Sudani, jina lake linanitoka, wale wa katikati wawili ambao tena mpaka nimewaandika,
au safu ya ulinzi wal Hilal sio Usman Diouf pamoja na Altaibu Abdallah.
Abakiri. Yes, wale wawili wa pale wa katikati ndio walikuwa wanaongoza vizuri safu ya ulinzi. Unaona jinsi gani hata uwezi ukasikia sauti, lakini unaangalia hata ishara ya mikono yao jinsi gani kama wanavyoelekeza, ni kwamba wale viungo wao wa katikati, njoo tunasogea, njoo tunasogea. Kwa jinsi ule mstari wa ulinzi na mstari wa kiungo hakuna space ya kutosha. And then ule mstari wao wa kiungo na mstari wao wa ushambuliaji wale wawili wa juu kulikuwa pia hakuna space ya kutosha. Kwa space peke yake ambayo Yanga waliachiwa Ni Mudathiri na Abuya ambao walikuwa wana operate mbele ya safu, sio mbele ya safu ya kiungo Al Hilal, mbele ya safu ya ushambuliaji Al Hilal.
Yeah.
Kwa hiyo washambuliaji wa Al Hilal wanamwangalia Abuya na Mudathiri hivi, maana yake hamwezi kupita katikati yetu, sehemu pekee mtakaopita pembeni, na pembeni ni kwa sababu fullbacks wana sehemu kubwa ya kukaa, yani mpaka waje waje, maana yake wanawaona.
Na ndio maana Yanga walikuwa wanalazimisha pasi za katikati pale.
Haziendi sasa na hata zikienda manake wanakutana na watu ambao ni wengi, na advantage ambao wanao Al Hilal, angalia maumbile yao, miraba ile watu ni watu kweli kweli yani, na physically kwenye tunasema zile duels, kupambania mipira iwe ya juu iwe ya chini, sio yote, lakini Al Hilal walikuwa wanashinda mipira mingi tena katika maeneo ambayo ni sahihi, katika maeneo ambayo wanatakiwa washinde mpambano wao walikuwa wanashinda kwenye 50-50 kuwania mpira katika sehemu ambao walipaswa kushinda walikuwa wanashinda.
Haziendi pia. Yeah. Watu kweli kweli.
Sehemu ambazo ulikuwa unaona Yanga wanatoka ni sehemu ambazo Yanga wakiwa katika safu yao ya ulinzi wanatoka nyuma. Kwa ile tunasema kwanza alicontrol alichokifanya Ibenge na control space ambazo Yanga wanakuwa hatari. Zipi hizo? Zone 14, zile space na zicontrol katikati ya mstari wa kiungo na ulinzi, cha kwanza. Cha pili, na hakikisha na control kwenye kupambania mipira pale, nitahakikisha kwamba mipira mingi mimi inabidi niishinde. Tatu, kwenye 50-50 zote, yani inabidi kweli kweli tufike, and then baada ya hapo let's calm down, tuangalie tu game inavyoendelea. Ikitokea counter attack, ikitokea set pieces, kwa jinsi alivyoiset timu yake ni kwamba hata kwake point moja ilikuwa sawa, lakini then baadaye alikuwa anaangalia game inavyozidi kwenda, kama itafika stage ambayo anatakiwa awashe booster kweli, pengine angeweza kufanya hivyo. And then ilivyotokea mistake ya Baka, jinsi alivyokuwa anamkinga Koulibaly kapita, and then ile counter attack, nafikiri aina ya counter attack ambayo Jose au Sir Alex wakiiona hivyo wanakuwa proud of, kwa sababu lazima apige I mean, how many passes?
Lazima wapige makofi.
One pass tu. One pass tu, mtu kafungua booster, Kibabage kila akijaribu
Pasi moja.
Na unajua ilitokea dakika 2 baada ya kufanya mabadiliko ya wachezaji wawili, kama unakumbuka, dakika ya 61 kuelekea dakika ya 63.
afiki. Yes. Yeah.
Ibenge alifanya homework yake vizuri sana.
Na ndio maana nasema timu bora imeshinda kwa sababu Yanga vitu vingi sana ambavyo tunasema basically kwao vilikuwa haviendi. Vitu vipi vya msingi ili at least uwe na mechi nzuri? Sahau kwanza kuhusu coaching, mbinu, sijui nini. Mchezaji kwanza kuna vitu vile vya msingi lazima ufanye kwa usahihi. One, decision making, maamuzi ambayo ni sahihi. Sehemu gani unatakiwa ufanye aina gani ya movement, sehemu gani unatakiwa upasie. Choices of passes, yani uchaguzi wa pasi. Hapa natakiwa nipige pasi, pasi ya namna gani, kwa mlengwa nani? Sio kila mtu nampigia pasi ya namna fulani. Kwa mfano, kuna mtu anahitaji pasi mguuni, wewe unamwekea njiani. Kuna mtu anahitaji pasi njiani, unamwekea zaidi mguuni.
Kama Dube anahitaji pasi
Dube anahitaji sasa hivi hana ile burst of pace.
umwekee njiani ama mguuni.
Kwa hiyo unatakiwa uweke sehemu ambayo anaenda kuishambulia.
Na ukimtaja Prince Dube ni miongoni mwa wachezaji wa Young Africans leo ambao walipata nafasi ya kufanya chochote.
Na sahihi.
Ndio ilikuwa siku yake, ilikuwa Dube Day.
Na NIC ndo ilikuwa chance ya kwanza Yanga kupata.
Ulikuwa unaiona pressure kubwa kweli kweli, sio tu ya mchezo, lakini amepitia kipindi kigumu.
Sahihi.
Of course alianza vizuri kwenye michuano hii, lakini kwenye ligi kuu bado hajaona wakati mzuri. Ashaambiwa ni mechi yako hii.
Ndio.
Ulikuwa unamuona anajaribu kufanya kila aina ya jitihada kuhakikisha anapata bao, lakini hali ikawa ngumu.
Yes. Yeah, ukiangalia baada ya chance aliokosa ambao kipa alitokea akacheza mpira ule, hakukuwa na chance clear ambayo striker yoyote ukimtoa Dube ambaye yuko kwenye form ambayo sio nzuri kwa kiasi kikubwa, hata striker Gyökeres mfano ambaye yuko kwenye form nzuri, Haaland, ama striker yoyote duniani ambayo utamleta, kwa jinsi Yanga alivyocheza kutoka ile chance alopata Dube kipindi cha kwanza, hamna striker ataweza kufunga mpira, kuweka mpira wavuni, kwa maana ya kwamba hakukuwa na nafasi ambazo tulitegemea ama mashabiki wa Yanga walitegemea zitakuwa zinatengenezwa chance after chance. Ukiangalia nafasi zilizokuwa zinatengenezwa zilikuwa mara nyingi zinapita pembeni, either kwa Kibabage ambaye Kibabage naye hakuwa anaenda direct moja kwa moja, kwa anajaribu, yes, anarudisha mpira
Kibabage bado ana shida ile ile, mpira wake wa mwisho anafanikiwa kufika kwenye maeneo mazuri, maamuzi anayoyafanya.
na nahisi ilikuwa ni plani nzuri zaidi kwa kocha kumtumia Kibabage kwa sababu ya pace, lakini pia nilikuwa na walakini kwa sababu unaona anarudia kile kile kitu cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Yes.
Mawazo yangu mimi ni kocha aliweza kubadilisha ile plan kwa sababu labda kwasi yao angeweza ku overlap zaidi na ku
Kwa si ulimuona, lakini match fitness hakuwa nayo.
match fitness ni changamoto. Yes. Ni kitu ambacho Unaweza kuona challenge kwa kocha, lakini pia kwa namna wachezaji wa Yanga walivyocheza leo kwa ujumla kulikuwa kuna walakin. Ukiangalia Pacome kuna muda alikuwa anatoka upande wake anarudi katikati, anajaribu kucheza katikati, anajaribu ku influence game kutokea katikati. Ni kitu ambacho nahisi kocha na wachezaji wana vitu vinakinzana kwa upande mmoja, maana wachezaji kuna namna ambayo walizoea kucheza, amekuja kocha mpya ndani ya muda mfupi, kuna namna anaitaka kucheza. Kwa hiyo ukiangalia tukirudi kwa Dube, ni mchezaji ambaye alikuwa mwanga kwa siku ya leo, ni siku yake, lakini hakupata ni ile supply ya mipira ambayo unaweza kusema kakosa chance ya kwanza, ya pili anajiuliza au ya tatu.